Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida tuletea exclusive interview na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini leo ni naye Allan Mapigo, producer mkongwe sana kwenye muziki wa nikisema Bongo Flava, dance, amefanya vitu vingi sana muziki wa dance, amefanya amechafua sana, ametengeneza album nyingi sana. Na sasa hivi anafanya kazi zake binafsi, lakini pia anashirikiana na baadhi ya studio ikiwemo ya Max. Kwenye Bongo Flava tumeona kama umetutosa kabisa yani mzee baba.
Ah, hapana, yani ni kuwa tu busy sometimes, unakuwa na mambo mengine ya kufanya. Unafanya kile kile, lakini una mia tu upande mwingine, labda kwenye matangazo, kwenye film and industry, labda audio post production na vitu kama hivyo. Lakini kama Bongo Flava sijaacha, kwa sababu soon hapo utaona wimbo wa Baby Madai itakuwa inatoka, ambao nimeproduce mimi mwenyewe pia. Na kuna baadhi ya wasanii pia ambao nafanya nao kazi hawako typical Bongo Flava, kwa maana kwamba wasanii ambao tushazoea kwamba akifanya tu ngoma anatoa, anafanya ngoma anatoa na video. No, kuna wengine wanafanya project zao ambao huwezi kuwalazimisha kwamba kwa sababu nimekutengenezea kaitoe kesho. Unaona, ni kitu ambacho inaweza kasababisha baada ya muda hivi watu wanaanza kuhisi kama haupo, unaona, kwa sababu hawapati muda wa kusikia kazi zako kwa mfululizo. Sasa hiyo inategemea na nini? Na mwenye kazi. Akisema kwamba nimeamua niitoe leo, ni yeye. Niitoe baada ya mwaka, ni yeye pia. Mi siwezi kumforce mtu, unaona. Lakini kuna kazi nyingi ambayo tunafanya za design hiyo pia.
Umepitia level nyingi za muziki wa Bongo Flava na wa dance. Nikiuliza tu labda sasa hivi unaonaje hali ya muziki wa Bongo? Tuanze kwanza na Bongo Flava, unaionaje Bongo Flava sasa hivi? Ishi kwenye soundi, namna wasanii wanavyofanya vizuri, lakini kumekuwa na kasumba kidogo sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi kuna wasanii ambao unakuta wanafanya ngoma nzuri lakini haziendi. Changamoto ni nini ukiangalia kama wewe producer?
No, ukiongelea kwa mfano upande wa ya mabadiliko ya Bongo Flava, muziki ya Bongo Flava imebadilika sana. Imebadilika kwa sababu haipo kama ilipokuwa zamani. Unaona, hata upande wa production, mawazo mbalimbali, sound naye pia imebadilika, unajua. Na kwa sababu pia kuna age ya hawa vijana wanaoanza kufanya mziki, wanakuwa na damu yao tofauti, wana feelings zao tofauti, wana maono yao tofauti na labda na sisi, au wana taste na type ya mziki ambao wamependelea sana kufanya, unaona. Kwa hiyo lazima kuwa na kitu ambacho inabadilika. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande mwingine ni tunaweza tukasema tu kwamba pia mziki ilikuwa imekuwa kama ni kila mmoja anafanya sasa mziki, unaona.
Sasa hivi
Kwa sasa hivi unaweza ukakuta watu hata sio wasanii, yani kusema from nature yao, lakini ukajikuta tu yupo pale naye anaimba. Sasa inategemea kwa sababu najua dunia kama ninavyokuambia sasa hivi sio kama wa jana.
na anafanya vizuri.
Jana labda tungekuwa na hizi social media ingefaidisha sana wale watu ambao walikuwa na ueledi wao, yani maprofessional ambao walikuwa tayari wanajua wanachokifanya, ingewasaidia zaidi, wangekuwa mbali zaidi. Sisemi kwamba kuwanyima watu wengine nafasi, lakini social media sorry, kwa kipindi hiki tumepende ni kitu kikubwa sana kwa nchi zetu za Afrika na popote pale, inasaidia kuconnect watu, kupanua, kutanua hizo nani njia mbalimbali kwa ajili ya watu kuweza kupata mafanikio mbalimbali. Lakini upande mwingine pia imeleta kitu ambacho kama imeondoa pia kama balance fulani, unaona, inakuwa ngumu sana kwa wengine. Tunaweza tukasema fulani kwa level hivi, au tuseme tu huu ni mwalimu, huu ni mwanafunzi. Lakini social media sasa hivi imefanya mwalimu na mwanafunzi wamekuwa kwa kuona kama kitu kimoja. Namaanisha nini? Kwa social media sasa hivi mtu anaweza asiwe msanii au ana talent ya usanii, lakini katokea kwamba kabahatika kaingia kafanya kangoma studio au maybe akafanya ka movie yake hata vichekesho, eh? Siongelee tu mziki, japo upande wangu sana sana ni mziki, unaona. Kwa hiyo akafanya kwa nguvu wa social media, anaweza kapost hata ikiwa ujinga, dakika sio siku, dakika, unakuta ana followers 2,000 5,000.
Umesikiliza vipaji vya wasanii wengi sana vilivyopita, wasanii wa zamani, wapya. Ni msanii gani unamisi sana alafu amekumbwa na hizi dhoruba afu unasema da, huyu jamaa huyu bwana huyu?
Wako wengi sana unajua, lakini wengi sana wame not kupotea, lakini wame drop na kukata tamani kwa sababu wameangalia hizo trend kwa njia tofauti, wameangalia kama adui, kitu ambacho sasa inakuwa ngumu kupigana nayo moja kwa moja.
Ukiadapt na kuweza kusonga mbele.
Unakuta wakati ambao alikuwa yeye kama yeye akitaka ku mix na hiyo trend inampoteza. Unaona, mwisho wa siku stress zinaanza, unaona kama focus una lose, huna cha kufanya, unaona kile unachokifanya kama haikai, unajaribu hiki, unajaribu hiki, mwisho wa siku unasema labda basi, unakuta mtu anaingia kwenye ulevi. Ulevi wenyewe sio ndogo, anaingia kabisa ambao inakuwa ina distract akili yake ili asifikirie yale mambo yote, kwa hiyo anaenda madawa kulevya, unaona. Hafsa Kazinja alianza vizuri and then ghafla kapotea, lakini nimesikia yuko anafanya gospel, sio mbaya, ni kitengo kile kile mziki, lakini pia unatakiwa uone anaendelea huko aliko, lakini ukiona kimya and then unajiuliza what happened, unaona. Kuna ukimwacha yeye, kuna wasanii wengi hata kiume, kuna kama Makiamua, QJ, unaona ni wasanii wazuri sana walikuwa wanaimba. Kuna Malo, simsikii, yupo, alianza vizuri and then ghafla labda mazingira ya maisha, yuko busy maybe na vitu vingine. Kama nilivyokuambia, kila kitu ni talent pia na ni kujituma pia, unajua. Kuna mwingine ameplan kwamba hiki ni nafanya tu kama hobby, ikifika muda fulani nitaendelea na mambo yangu mengine, lakini mwingine pia anaona kama hiyo ndo maisha yangu, ndo kazi yangu, kwa hiyo ata maintain na njia hiyo hiyo. Na enjoy sana kuwaona ameshakuwa anafanya, kila mmoja yuko free, anafanya vitu vyake vizuri tu, unaona, kwa sababu tunaona matunda yetu tunavyotengeneza.
Yeah, kabisa kabisa.
Tumezalisha maband, kufanya kazi na Twanga FM, Akudo, Christian Bella, Msondo, Dani, TX Moshi, marehemu, yani watu wengi sana, Bikidude nimefanya nao kazi. Kwa hiyo matunda yale yote nimeona, wengine kulingana tu na hali ya maisha wameweza kuaga dunia wakaenda, lakini still ambao wako hai tunaona kazi zao. I'm happy.
Kuna mtu anakuumiza sana moyo, unasema da, huyu jamaa ana kipaji kinapotea, hii ni madini haya. Obviously unajua maproducer nyinyi mnakuwa mna macho tofauti, mnakuwa mna moyo tofauti, afu mnakuwa mna ile, unajua ukiona hii ni dhahabu. Kipi kinakuumiza ukimwangalia kwenye wasanii?
Of course wapo wengi na wapo, sitaki kuongelea kwa vibaya, lakini wapo wasanii. Kwa mfano, sio kwa kupendelea, lakini mimi kwa mfano msanii kama Rich Mavoko, yani alikuwa ananifurahisha sana. Hata unaweza ukakuta kwamba hatujafanya kazi hivi moja kwa moja, lakini alikuwa ananifurahisha sana. The way nilikuwa naona na perform na kazi zake before stories zingine zote ambazo nazifahamu na watu wote nazijua, lakini nadhani ataendelea pia hivyo. Unaona, kidogo amekuwa sijui anaendelea na programu zake vipi, lakini wapo wasanii. Kuna mdogo wake Banana Maunda Zorro, very good artist.
Maunda Zorro.
Sijui kilichotokea, lakini nadhani maybe next ataendelea na masuala ya mziki, sijui, kwa sababu huwezi kuinteract na maisha ya mtu moja kwa moja pia kwa ndani. Unaona, watu wana freedom zao, wana huwezi nani kuuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini, sometimes inakuwa ngumu sana. So kuna ni type ya wasanii kama hawa, naweza nikasema nakaga nauliza why hawa watu wanakuwa na wanapotea.
By the
Wako wengi, nikikosa kumtaja itakuwa kama dhambi.
kama dhambi ya RC.
Raisi kwa mfano, siwezi kukosa kumtaja Raisi sana, lakini sijui pia namuona tuna contact naye, lakini sio frequently, lakini hope atafanya vitu vizuri.
Lakini pia tukizungumzia kwamba Rich Mavoko, Ray C, Maunda Zorro, the way kuna ule msukumo ndani yako wa kufanya nao kitu.
Kuna rafiki yangu mwingine Bushoke yupo.
Bushoke pia. The way msukumo ukoje kwamba siku moja uplani kufanya nao kazi, kwa sababu mwisho wa siku ili swali nilikuuliza kwamba as kama producer, ukiangalia wasanii, kuna wasanii ambao wanakuumiza, yani unasema da, hapa kuna nini hapa, huyu jamani level nyingine huyu, na ukanyorodheshe hao. Kuna plani yoyote ndani yako kusema siku moja bana?
By the way, pia kuna wasanii ambao watu pia bado hawajawaona hivi, lakini wazuri pia. Kwa hiyo nadhani pia upande mwingine tuwape pia nafasi na wengine waweze kuonekana. Wapo wengi sana. Nimeshakutana sasa hivi na wasanii wengi ambao najua hao wakipewa nafasi labda watasaidia kwa vingi, unaona, na wanaweza kakava labda hizo gap ambao wengine waliacha, kwa sababu kwa bahati mbaya au nakuta labda kuna gap zingine ambazo zimebaki huwezi tena kuzifunga, unaona. Kuna kama Marehemu Mangwe ambao alitangulia mbele yake, unaona. Wapo design ya wasanii ya hip hop wako wengi sana, lakini unakuta touch au feel kama mtu fulani haipo tena pale. Kwa hiyo ukipata pia watu ambao wanaweza kachukua nafasi, tuwape nafasi wasogee mbele.
Asante sana Allan Mapigo kwa kutupiga sasa.